Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea moja kati ya stori ambayo ilikuwa inamhusu Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale, kwamba jana bwana design kama hadi sasa hivi anaonesha yani kuanzia jana mpaka sasa hivi design kama inavyoonekana ni kwamba amemsusia bwana yule mtoto ambaye ni mjukuu wake. Kwa jinsi ambavyo sisi tunaamini, ukiachilia mbali maneno ya watu na nini, sisi tunaamini mjukuu wake bwana, au sio?
Yeah, ni mjukuu wake kwa sababu mwenye mtoto anasema ambaye ni mtoto wake.
Yeah, Ni mtoto wake.
Yeah, kwamba Diamond mwenyewe anasema kwamba yule mtoto wake na kipenzi cha yeah, kipenzi cha maisha yake.
Na jana amemposti anasema love of my life, another love of my life. So mpaka sasa hivi bwana, bibi wa mtoto bado hajamposti mtoto na sherehe tayari imeshaisha. Manake kwa ujumla ni kwamba hamposti, hawezi kumposti.
Hawezi. Tusubiri mwakani.
Tusubiri mwakani tuone mambo mengine atakuwaje, au sio?
Kabisa.
So baada ya Mama Dangote kuwa amekausha, akamposti mwanamke mmoja hivi ambaye anaitwa Jujudu sasa ya Jujudu Mais, akamtakia heri ya kuzaliwa.
Jujudu Mais.
Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, maoni ya watu kwa kweli yamekuwa ni mengi. Wengi wanalalamika kwamba inakuwaje bwana, bibi wa mtoto unaacha kumposti mtoto wako, unaposti marafiki zako, unaacha kumposti mjukuu wako, mtoto wa mtoto wako, unaposti marafiki zako. So kama huyu hapa kwanza anasema kwamba Mungu apendi, Mungu apendi, mposti na mjukuu wako basi Didairani jamani, mtoto ni baraka toka kwa Mwenyezi Mungu, usifanye hivyo. Unaona, huyu anaitwa Makio Mabadha, anaitwa Makio Mabadha. Amesema kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu hapa anasema kwamba anasema Mwakio, sio wote wanaomposti wanampenda, wengine wanatafuta kiki tu, huwezi jua moyoni mwake, huenda anampenda na anampenda kiasi gani. Inawezekana anazidi hata hao waliomposti, jinsi ambavyo bibi wa mtoto anampenda hata kama hajamposti.
Hajamposti.
Hivi inawezekana ilikuwa kweli eh?
Lakini wakati mwingine hata ile tu physical appearance unaonyesha tu kwamba huyu mtu unampenda. Kuna kitu kabisa hata mara moja moja unamposti, sio lazima umkaushie.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba mimi naona ni bora anavyoonyesha chuki dhahiri kwamba hampendi kuliko kujifanya anampenda huku rohoni anaugulia. Bora anavyoonyesha hivyo kwamba hampendi ule mtoto na mama yake. Anasema kwamba kwa upande wake anaona kama kima tu, lakini wengine ndo watoto kama vile wakina Tifa na nini na nini, unajua zile kwamba lakini yule mtoto anaona huyo kima tu huyo.
Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba ni bora yeye anaonyesha chuki za waziwazi kwamba yule mtoto na mama yake, yani mtoto na mama yake pia hampendi.
Mama yake,
Kwa hiyo sio kwamba ana pretend kumposti. Ni sana ile posti ya Esma haina uzito wowote, haonyeshi ushangazi wowote pale kwenye ile posti.
Anasema mtoto ya kina Mobeto.
Ya kina Mobeto, yani
Huyu hapa anasema kwamba Mwakio Mabodha, kwa kweli hata mimi kwa hapa sijapenda walai, hata kama anachukia mama yake basi asimchukia Hamisa, kwamba hata kama anamchukia mama yake Hamisa basi asimchukie na Hamisa. Lakini mtoto hana kosa lolote, malaika wa Mungu, maskini wa Mungu yule, hajui chanzo ni nini. Akija kukua aambiwe bibi yako alikuwa anakuchukia, unadhani mtoto atamuelewaje? Atajisikiaje? Atajisikia vibaya sana. Mama Dangote mposti basi hata kinafiki tu jamani, inatosha. Lakini Mama Dangote ndo hivyo, hataki unafiki.
Kausha.
Yani hataki unafiki kabisa. Mwingine anasema kwamba Mwakio Mabadha, mtoto alishapostiwa na babake mzazi Jaguar kutoka nchini Kenya. Wewe shida yako ni nini sasa?
Kama mtoto amepostiwa na baba mzazi kutoka Kenya.
Babake mzazi kutoka nchini Kenya.
Una shida gani? Unataka nini tena?
Kuna mwingine anasema kwamba Mwakio Mabodha, msimlazimishe jamani. Tatizo msichokijua ni kwamba kama mtu anamtaji kuanzia 200,000
Hawa watu ni hatari sana.
Kwamba kama mtu anamtaji kuanzia 200,000 anaweza akajiunga na biashara yake.
Tumeweka tangazo yani.
Tangazo, yani anaanzia kama ka comment fulani hivi kana kuleta kwenye utamu, alafu mwisho wa siku ananali.
Kama na support.
Anasema huyu mwingine anasema kwamba Mwakio Mabodha, huyu atakuwa ni Wanyakyusa wale, au sio?
Watu wa Nyakyusa hao.
Ya, anasema Mwakio Mabodha, Una roho chungu sana. Ana roho chungu sana huyu mama. Visasi hadi kwa ujukuu jamani. Hii mbona shida kweli kweli. Mwingine anasema kwamba ni roho mbaya tu. Sasa bibi gani huyu? Kuna anasema kwamba Mwako Maboza, hawa ndo wale evil mother in law. Amefanya Diamond Platnumz hawezi kaa na mwanamke. Huyu mama Dangote ako na roho chafu sana. Kuna mwingine anasema kwamba hata kama ise alivyofanya sio vizuri. Anaonekana kabisa akabeba visasi kwa huyu mtoto, hata kama kwamba kwa huyu mtoto hata asimtafute, hata asitafute visingizio.
Okay.
Unaona kwamba inavyoonekana mama Dangote ana visasi kwa mtoto ambaye ni Dylan. Au sio? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba naona comment nyingi sana, eti mbona hujamposti mjukuu wake? Kwa nini hajamposti mjukuu wake? Si alishamposti juzi mjukuu, yupi tena mnataka jamani? T ndo hivyo kashapostiwa. Alizaliwa, anasema kwamba tusubirie mwezi Oktoba tarehe 2 ndio atapostiwa Nasibu Junior na baba lao. Anasema kwamba wenye wivu kanyeni huko mtupishe. Anasema kwamba juzi tayari kasha posti.
Kwa maana Kwa anachomaanisha Anachomaanisha kwamba yeye Mama Dangote yani wajukuu zake official ni wawili.
Mnataka mjukuu gani tena? Tusubirie mwezi wa 12. Basi.
Tiffah na NJ.
Na Nillan.
Hata Yani alivyomaanisha yeye hapo huyu kwenye comment ya kwamba tusubiri.
Ni watatu. Tiffah na NJ na Lakini Nillan na S unajua tena aga design kama kuna wasiwasi fulani.
Tusubiri mwezi Ya, ndio maana nakwambia ni kwa huyu hapa hii comment ya jamaa inaonyesha kwamba yani yeye mama Dangote confirmation wajukuu zake ni wawili ambao anawaelewa sasa yani manake.
Ni wawili. Kweli, kweli.
Ngoja tuone itafikia wapi. Haya mambo ni mazito jaise.
Mambo mazito
sana.
Kuna mwenye anasema kwamba thank you bibi for protecting Princess Tiffah, Prince Nillan and NJ. Much love from USA here in New York. Anasema kwamba our one and only powerful bibi. Anasema kwamba asante sana bibi kwa kuwarinda Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu Junior.
Wanamtoa mmoja yule.
Tunakupenda sana kutoka USA, New York.
All the way from New
Anasema kwamba huyu ndo bibi yetu mwenye nguvu. Mwingine anasema kwamba sijaona nyanya mwenye ubaguzi kama wewe. Nyanya maana yake ni bibi, eh?
Bibi ya.
Sijaona nyanya mwenye ubaguzi kama wewe. Hujui labda miaka zikisonga huyu ndio ambaye unamtenga ndio atakuja kukufuga.
Kukusukuma pale kwenye wheelchair.
Kukusukuma, pale ambapo, ya.
Ndio hiyo bana, maisha yanabadilika sana, yani maisha yanabadilika.
Kweli si. Kweli si.
Yaani unayemdhania kumbe sie. Wambona muaminia kwamba hapa one day atakuja ni support, kumbe anakuja asifanye kitu kile. Lakini huyu hapa dogo ambaye kidogo watu wanavyohisi kama anamtenga, ndo akaja kumsaidia, ndo akawa anampenda sana, mimi nangoja niende kwa bibi.
Kweli si. Kweli.
Ndo hivyo maisha yanabadilika sana.
Huyu hapa anasema kwamba mjukuu wako unashindwa kumuishi, ama kweli sijawahi kuona. Kuna sasa kwamba Mama Dangote leo birthday ya mjukuu wako, mbona hujamposti? Kuna sasa kwamba Mama Dangote kipenzi cha watu, milionea Bi Sandra mwenyewe, mposti basi mjukuu wako. Kuna sasa kwamba mbona una ubaguzi, mtoto wa Hamisa Mobetto hutaki kumtakia hela ya kuzaliwa, why? Kuna sasa kwamba bi mkubwa Didaila hujamuona. Aise. Kuna sasa kwamba Watanzania, happy birthday mtoto wa Hamisa Mobetto. Watanzania kuna mwenye anasema kwamba Sandra Mama Dangote, why hujamposti mjukuu wetu bwana? Kwa kweli comment za watu ni nyingi sana.
Nyingi sana.
Na wengi wanalalamika kwamba kwa nini Mama Dangote hajamposti mjukuu wake.
Wanalalamika. Anaonyesha ubaguzi fulani yani.
Yeah.
Labda kamposti kisirisiri, labda kamposti Twitter. Hatujui sisi yani. Unajua kamposti hata Twitter kula hata Facebook.
Eti labda kamposti Twitter au Facebook.
Hatujui sisi yani. Unajua sisi tunacheza na Instagram tu.
Yeah.
Kumbe kapostiwa kule.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa hivi kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.